Mara nyingine tena Ga Power TV tuko hapa kupiga story moja mbili tatu na mtu wetu mzima hapa, lakini simfahamu jina, atajitambulisha mwenyewe. Sawa, kama makini ndugu unayetutazama, mashabiki zetu na shabiki wake pia, mkae tayari kuona ni kipi ambacho kinakuja baadaye. Tuendelee na kazi. Vipi mzee baba?
Shwari kwema?
Kwema kabisa, uko fresh?
Ah, kama kawa tu maisha yanaendelea.
Vizuri sana. Tumeona sio mbaya kuja moja kwa moja hadi nyumbani nini tukapiga story moja mbili tatu kuhusiana na kazi, au sio mzee?
Ah, kawaida tu japokuwa mmekuja kama wezi, ila kawaida tu. Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Ah, sio mbaya, sio mbaya. Hakuna cha umbea mzee, hakuna cha umbea, sio mbaya.
Jisikie huru kabisa.
Ila sio vibaya wewe kujitambulisha mwenyewe, mashabiki wakufahamu nini.
Ah, kwa kifupi naitwa Nathan Lwango. Aidha unaweza kuniita director wa kundi la Yagig Entertainment Group. Nadhani wengi wanaweza kujiuliza kwamba Yagig Entertainment Group inahusu nini. Hilo ni kundi la movie ambalo linapatikana hapa Clarkston. Nikisema Georgia ama ni kundi la movie ambalo linafanya kazi yao hapa, na kuna vijana machachari sana ambao wanafanya kazi vizuri. Yeah, ndo maana ya Yagig Entertainment Group, yaani ni kundi la vijana wana waigizaji ya vitu kama hivyo.
Okay. Okay, najua mmempata vizuri ndugu watazamaji. Anaitwa ndugu Nathan Lwango, director wa group fulani hivi Yagig Entertainment. Poa, tuko vizuri. Vipi kuhusiana na kazi zako? Maana hatujaona kazi muda mrefu sasa, hatujaipata.
Hilo ni kama fumbo, sababu ukiniambia kwamba haujaona kazi utakuwa unadanganya, kwa kuwa kazi zetu ziko kwenye channel yetu ya YouTube na kuna kazi tatu ambazo tayari tumeshazikamilisha. Na kazi yetu ya kwanza, ijapokuwa changamoto zilikuwa nyingi, lakini tulikamilisha. Ilikuwa project ya Mkumbo, ndo jina la movie, na ilipokelewa vizuri sana. Na baada ya hapo kulikuja short film ambayo ilikwenda kwa jina la Washauri wa Leo. Hilo ni historia ambayo inadisia tu, inataka kufunza wazee wanashauria vijana kwamba msifanye hiki, msifanye hiki, mwisho wa siku wanaenda kuzunguka wanafanya lile jambo.
Ndio.
Hilo ndo ilikuwa maana tukaweka ile tatu ya kusema kwamba Washauri wa Leo. Na project yetu ya tatu, aidha movie yetu ya tatu iliitwa Kuachwa. Maana yake ni familia ambao walikuwa na upendo, lakini baada ya wazazi kutoweka, kutangulia mbele za haki, kulibaki kaka na dada. Alafu kaka alikuwa na upendo na dada yake, kumbe kaka alikuwa anaugua muda mrefu, lakini ilikuwa siri ya moyo wake, hakutaka dada yake afahamu kipi kinachoendelea. Mwisho wa siku mauti ilimkuta na kaka yake akatoweka.
Ndio.
Hizo ni project tatu ambazo tayari tushazikamilisha, na isitoshe ni kuibia siri, na wanaofuata kipindi hichi nao wajue kwamba kuna ingine kazi ambayo inakuja, na hilo ni bonge la movie ambalo linaitwa Wrong Picnic.
Wrong picnic.
Yeah.
Bah.
Hiyo tayari tumeshamaliza kila kitu, inabaki tu editing na itupwe kwenye channel ya Yagig Entertainment Group, na muda si mrefu itakuwa hewani.
Ah, mbona mapema mzee, hamkunipa hata sini kidogo na mimi nika
Mnajua nyinyi watangazaji mko na mambo mengi sana, alafu
so hivyo bana, hivi eti sifanani kuigiza kabisa jamani.
tunaangalia sura zenu, naona sura yako haifanani na uigizaji huku.
Ah. Inafanana na nini hasa?
Tunaangalia sura yako wewe ni kushika mic tu na kutembea kwa watu, kuulizia watu maisha yanasemaje basi.
Tucheke kwanza kidogo watanga. Jamaa amesema eti mimi siwezi, eti naweza tu kutangaza hivi, ni kweli?
Yeah.
Hamna, tupige story tuendelee. Sasa umesema kuna movie tatu tayari ziko kwenye channel yenu. Channel mimi sifahamu hata jina. Hiyo channel inaitwaje?
Channel inaitwa Yagig Entertainment Group.
Yaani wakisearch kwenye YouTube watapata hiyo hiyo.
Lazima wataona kazi zetu.
Poa, umesema movie ya kwanza inaitwa Mkumbo.
Movie ya kwanza inaitwa Mkumbo.
Sawa, tuzungumzie kuhusu Mkumbo. Vipi maana ya Mkumbo? Maana ya Mkumbo ni vitu vingi vinamaanisha.
Maana Mkumbo ina maana mengi, lakini sitaki kuelezea kwa mapana na urefu zaidi, ila Mkumbo ni kama vile ambavyo vijana wanajiingiza katika mambo ambayo Hawakutarajia kwamba anaweza akajiingize.
Ndio.
Unaona, mwisho wa siku inawakost huko mbele. Utakuta mimi kama mimi niko hapa, naenda huko nakutana na marafiki ambao watanishawishi vitu fulani fulani ambavyo haviendani na maadili yangu, ambavyo misingi nilivyolelewa nyumbani.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo utakuta nikitoka kule kwa marafiki zangu nitataka nifanye yale ambayo nimeambiwa kule kwa familia yangu, kipindi sijalelewa hayo malezi, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni vishawishi vya watu fulani kuleta kwako, na wewe unataka uvipeleke wapi? Pale unapoishi. Utakuta ndo hapo vurugo zinaanza kuingia katika familia. Utakuta familia hakuna maelewano, ugomvi kila leo, unajiingiza katika vileo, kuvuta bangi, sijui vitu kama hivyo, unaona.
Ndio.
Yeah.
Hiyo ndo maana ya mkumbo.
Yeah, yani vijana wanakumbwa na vitu mbalimbali ambavyo wanajiingiza na wataweza kuvihandle.
Ndio, ndio.
Yeah.
Najua ndugu mtazamaji umezidi kuelewa na kufahamu nini maana ya mkumbo. Ameshasema maana ya mkumbo ndo kama hivyo ameelezea hapo. Vingine vimenipita mzee, unajua mambo ya kuigiza hayo. Sasa ni changamoto gani hasa ambazo unakuwa unakutana nazo kwenye kazi yako ya kuigiza?
Kwanza niseme kwamba changamoto ni nyingi na panapo watu lazima kuwe changamoto.
Ndio.
Kiupande wangu naona mzigo ni mzito sana, kwa kuwa ukiangalia mazingira tunayoyaishi hapa, wazazi kama wazazi huwa wanapenda kitu fulani na wanachukia kitu kingine, na hata kile kikiwa kizuri wakishakuwa wameshakichukia watakichukia tu.
Ndio.
Sasa changamoto ambazo mimi napitia ni za waigizaji. Cha kwanza, kundi langu huwa litafuti mwigizaji ambaye anajua. Kundi langu huwa linachukua wale wasiojua na kuweza kuwafanya wajue.
Ndio, wale ambao bado wapo chini sana.
Ndiyo, kundi langu utafuta wale ambao wako serious, wanajua ni kitu gani ambacho wanachokifanya, na wakiambiwa kitu na wanafata vile ambavyo wanaambiwa.
Ndio.
Ndio watu ambao nafanya nao kazi. Na changamoto zingine ambazo zipo ni kufatana na hapa tuko vijana wengi, lakini vijana wengi hawataki kusapoti kazi za wengine, na changamoto hizo zinatokana, sijui kama wanaona wale ambao wanafanya vile vitu kwamba hawana maana, aidha wanapoteza muda wao bure.
Ndio.
Nadhani itakuwa ni hivyo kiupande wao zaidi, lakini keti za kike zinasumbua sana hapa, kwa kuwa tunaweza kuwa wanaume wanne, hatutaigiza ile igizo pasipokuwa wa kike, sababu hakuna chakula ambacho kinakosa tomate, matunguu, chumvi, sijui pilipili hoho, vitu kama hivyo na mix ili chakula kipate ladha nzuri.
Ndio. Vitu vingi vingi sana. Ndio, ndio. Kazi nzuri.
Alafu utakuta umeandaa story, mtakuwa kama mama hivi wa makamu za baba, utakuta we mwenyewe utajiuliza maswali mengi, nitampata wapi huyu wa kucheza hii nafasi? Utakuta hata kama ulikuwa na moyo wa kutembelea wengine na ukisikia maneno ambao wengine wanasema yatakuvunja moyo, hautoenda hata kusumbua sijui akili yako kwamba acha kwanza nende nipime, utakuta umevunjika moyo tu na unaachia hapo. Sasa hizo ni changamoto ambazo tunapitia, ila vijana wanajitosa sana kufanya kazi. Na ukiangalia movie yangu ya Kuachwa, tulicheza watu watatu tu, wanaume wawili na msichana mmoja, kufatana na wengine hatukuwa nao.
Watatu.
Tukaona kwa kuwa tunapenda kazi, hacha tufanye kazi, unaona, yeah, vitu kama hivyo. Hizo ni changamoto fulani fulani ambazo zinatokea hapa katika mambo ya maigizo. Kuna ambao wanapenda, lakini wakishakuja wakipewa mtihani tu wanashindwa, wanaenda.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuta siri ni ngumu au inakaeje hiyo hadi washindwe kufanya kazi kama hizo?
Sio, siwezi sema kwamba seni ni ngumu, kwa kuwa ukishajijengea kitu fulani katika akili zako, kipindi unajua kwamba akili yako ndiyo serikali yako, hakuna ambaye anaweza kubadilisha, unaona.
Ndio.
Lakini huwa hatuchezi sene kwamba sijui ni ngumu, watu waone kwamba wataweza, hapana. Ila kwa kuwa maigizo yetu sisi huwa tunaambia ukija kujiunga na sisi ujitambulishe, useme kwa nini uko pale, sababu tunajua kwa nini tuko pale. Kwa hiyo tutakupatia mtihani. Huo mtihani tutaangalia ile lugha ambayo unazoea. Kikiwa Kiswahili, tutaenda mkiswahili.
Kikiwa Kibembe tutaenda Mkibembe, lakini ukiwanzisha Mkiswahili watalalamika, Kiswahili kigumu.
Kibembe.
Unawaambia nenda katika nyumba lugha ambayo unaweza, atasema aseme hiyo sasa ndo siwezi. Sasa unajiuliza, Kiswahili umeshindwa, Kibembe umeshindwa, tutaenda mlugha gani sasa ili uweze?
Hapo inakuja kuwa ngumu kwake.
Utakuta atakuja mara pili mara tatu hamtamuona mtu. Ukimtesa anasema naona hiyo kazi siwezi weza.
Hiyo siwezi. Da.
Sasa vitu kama hivyo.
Ndiyo mzee.
Yeah.
Sasa vipi kuhusu wazee nao wakina mama nini wa makamu nini, haujawahi kuwatikisa eti wazee hapa kuna kazi?
Akina mama hao ndo wenye wanatukatisha tamaa kabisa, hata kutoa wanao ni vigumu mno. Wanasema kwamba kujiunga na hiyo maigizo sijui ndo wanapotoka, sijui ndo kutakuja mamimba, sijui vitu vingi sana vinaongelewa. Unaona? Sasa hao ndo hawezi wakafanya, sababu wanaona kwamba ni ujinga fulani ambao tunaofanya. Kwa hiyo hata ile shauku ya kwenda kwamba mama, nataka unisaidie, utakuwa hapa, utacheza hapa kama hivi tu, una sijui unamshauri huyu mtoto hivi na hivi, unashindwa sababu yale maneno ambayo yanaongeleka, itakuwaje utoke pale umpelekee kwamba hii script wewe ndio utaicheza, hatakuelewa, hata kuelewa.
Ndiyo. Ndiyo. Okay, back on point. Hapo kwa umesema sijui wamama wanasema eti huko mnaenda kuigiza ndo kunatoka malaya, mamimba nini na nini. Sasa unalishikiliaje neno la mtu ukikutana naye anasema eti da, mimi siwezi nikaigiza bana, huu wote ni umalaya tu, upotosha watoto. Hilo wewe linakuingiaje kwenye akili yako?
Unajua siku zote walimwengu huwa wanaongea na maneno huwa yanaongelewa na unasikia tu.
Ndio.
Kwa hiyo lile la kusema kwamba watu wanaongea, hautowazuia wasiongee. Kwa hiyo yale ambao wanaongea yale yanakupatia ingine taswira fulani ya kusema kwamba sababu ameongea haya, hacha nifanye haya. Unaona? Lakini ukiwa kwamba wewe ndio umesikia kwamba wamekuongelea hivi, mwisho wa siku na una give up, unaacha. Sidhani kwamba unaweza ukafanya kitu, sababu mdomo uliwekwa kwa ajili ya kuongea.
Ndio.
Kuna wale ambao watakuongelea mabaya ikiwemo na mazuri yako, na kuna wale ambao watakuongelea mazuri na mabaya yako. Kwa hiyo wanadamu wanaongea tu kila siku. Kwa hiyo usivunjike moyo kusema kwamba wananisema sema ndo niache. Hapana, mimi kusemwa kwangu ndio kunikuza kwangu sasa, sababu nikisikia wananisema ndo nitajua kwamba kumbe wananifuatilia, kumbe wanafuatilia ambavyo nafanya. Acha sasa hapa nikaze kiatu ili niendelee na shughuli zangu ninazozifanya, vitu kama hivyo.
Poa poa. Sasa neno moja kwa wale ambao wanasema da, mimi huwa natamani sana kuigiza lakini aibu bana inanisumbuaga.
Ndugu yangu, kwanza mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo. Neno moja ambalo naweza kusema ni kwamba kundi lipo na linapatikana hapa Clarkston, na mimi ndio mwanzilishi na mimi ndio director wa kundi. Kundi hili aliangalii kabila, aliangalii lugha unazoongea, aliangalii mvuto wako, aiza muonekano wako, aiza elimu yako.
Close on mic kwa sababu wakusikia vizuri hapa. Hilo ndo neno la maana sana.
Ya, nikimaanisha kwamba kundi hili linakaribisha kila kabila. Kundi hili alibagui na tuna upendo ule wa hali ya juu. Kwa hiyo hatuangalii mvuto wako, hatuangalii elimu yako, hatuangalii kwamba unavaa staili gani.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo tunakaribisha kila mmoja ambaye atajisikia kwamba anaweza weza kuigiza, haja ajiunge nasi ili tuweze kuendeleza ili kundi liweze kuendelea mbele. Sababu kauli mbiu yetu ya kundi letu ni kwamba kwa nini wale sio sisi? Kama wale wanaweza na sisi tunaweza. Kwa hiyo support yetu tukijiunga kwa pamoja, nadhani tutafika mbali. Nadhani wengi wetu mnapendelea kuona sijui movie za kambini, sijui za state zingine, mnasahau kwamba hapa kuna movie ambazo tunatoa na sisi. Kwa hiyo hata ututukane kwamba Kiswahili chetu kibaya, sijui hatuigizi vibaya, sisi kazi tunajua inaendelea tu.
Naenda humo humo.
Ehe, mwisho wa siku tunatoboa. Mwisho wa siku we tupe support yako, share, sijui comment pale. Basi hicho ndo tunataka, hata kama hautatupatia chochote kile, sababu tunagharamia movie zetu. Ukiangalia movie zetu zote hatujachezea mnyumba ya mtu, huwa tuna rent manyumba. Sawa, hii ambayo inakuja Wrong Technical tumegharimu takribani 2,000 za dola na vitu.
Kwa kuwa tulitoka huko muda siku 3 tuko huko tu tuna enjoy life.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kikitoka mtakifurahia sababu maeneo mazingira yenyewe yanavutia sana. Unaona?
So mbaya mzee.
Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote na support yao tunahitaji sana, na uweze kujua kwamba kundi letu la Yagig Entertainment Group lipo na linaendelea na litaendelea.
Na linahitaji watu.
Ndio kenye linahitaji watu ya.
Okay.
Yeah, vitu kama hivyo.
Sawa ndugu mtazamaji, mimi naitwa Jordan kutoka Ga Power TV. Tuko hapa na ndugu yetu, bado tunapiga story moja mbili tatu. Tega sikio uzidi kusikia. Sasa mzee, umesema kuna movie kali ambayo inakuja.
Ndio.
Kwa sababu niliwahi kuona location fulani una post post hivi, sijui tunakula maisha, sijui tuna enjoy. Da! Mimi nikaa nasema huyu jamaa kwa vile ninavyomfahamu huyu zitakuwa ni kiki tu. Kumbe kuna kitu ambacho kinakuja mzee.
Unajua maisha hayaendi bila kiki, na ukiwa msanii, ukiwa mwigizaji, ukiwa nani, bila kiki hauwezi ukafanyikiwe. Kwa hiyo lazima utangulize kiki ziwe nyingi kuliko ile reality ambayo unaifanya.
Ndio.
Na ndio maana unaonaga kabla kazi hazijatoka watu wanaanza maneno maneno, sijui makiki nini, sababu wanataka ile kazi kija kutoka ipokelewe na watu wajue kwamba kila ambacho tulikuwa tunasubiria kumbe ndio hichi. Yeah, ndio maana unaonaga kiki zinatangulia mbele.
Okay, acha tudokoe kidogo kwanza. Mimi nishawahi kuona picha fulani hivi umeiposti, alafu ukaandika pale King, eti movie fulani kali hivi inakuja. Kweli au uongo?
Hiyo kawaida tu, mimi huwa na posti posta nyingi sana kwenye status yangu, hususan sana huwa na posti kwenye status ya WhatsApp.
Ndio.
So kwa hiyo kule ndo huwa na posti mambo yangu mengi. Kwa hiyo hiyo ni movie ambayo sio ya kusita kuiangalia, kwa kuwa ni movie ambayo ina masharubi.
Itakuwa kali.
Yaani sio movie, ni movie ya vijana tu, tunaenda kufurahia maisha sehemu moja tu, vitu kama hivyo, unaona.
Yaani watanashati.
Yeah, yani ni movie nzuri na ina story nzuri na mtaipenda tu. Yaani muda si mrefu kila mtu atashuhudia ambacho vijana wa Yagig Entertainment Group wanafanya kazi, sababu tunajitolea na tunajua kipi ambacho tunakifanya.
Kweli. Okay. Sawa sawa, kiongozi director wa Yagig.
Yeah, no.
Sasa waambie majamaa wazidi kukufuatilia kwenye mtandao gani hasa na kwa channel yenu, ili waifahamu vizuri, waifuatilie kabisa, wakuje kusubscribe, kushare na kufanya vitu vingi, ili baadaye waje kupata hiyo movie kali ambayo umesema masharobi watanashati fulani hivi.
Ya, naweza waambia kwamba channel yetu iko wazi, wanaweza tufuatilia kwenye kupitia channel yetu. Vile vile sisi hatujakuwa na page ya kusema kwamba watufuatilie kule, na hatuna Instagram. Sababu nina Instagram lakini sikuwagi na post mambo yako kule, inakuwa iko private.
Ndio.
Lakini si kila mtu ambaye ana namba yangu kwa WhatsApp kwamba atakuwa anaona ambacho kinaendelea.
Tutakusaidia mzee.
Na mimi ni mvivu wa kuposti ku Facebook, inakuwa mvivu sana, unaona.
Tutakusaidia kuisambaza. Ndio.
Lakini muda si mrefu tutafungua hivyo vyote ili watazamaji wetu wao wanatufuatilia na wajue kitu gani ambacho kinakuja baada ya kingine. Hilo tu ndo lenye wanaweza wakaweka akilini kwamba vitu viko vizuri na tunawaandalia vitu vizuri. Huu mwaka ambao tunaoenda, nadhani itakapofika mwezi wa 12 watapata kazi kama 4 5 hivi.
Da, watu tuna enjoy.
Yeah. Yeah, lazima atapata kazi nzuri sana na.